Ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Asante kwa uvumilivu wako kuendelea kuitazama Chomoza Clouds TV. Tunaendelea na sehemu nyingine na dokta yuko hapa. Karibu sana. Good morning, doctor. Karibu.
Asante, asante brother.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tumeshaanza kuongelea kazi, utendaji kazi, labor kama kizingiti namba 4 kwake maono. Ili uwe na maono thabiti inabidi uwe mtendaji. Tulisema kwa kadiri tunavyotenda ndivyo hivyo tunavyoona. Watu wengi tulikuwa tunadhani tunavyoona ndivyo tunavyotenda. It's okay, it's true, lakini ni mzunguko. Ili kuja ku reinforce, kusukuma gurudumu ni kuendelea kutenda. Ukiendelea kutenda jambo utaliona ipasavyo. Bahati mbaya ukitilia maanani, asilimia kubwa ya watu wanaoendelea kuishi pamoja, labda mfano thabiti ni wanandoa ambao mawazo yao yamestack. Kwa kadri wanavyolala kitanda kimoja ndivyo hivyo wanavyoshindwa kuonana ipasavyo. Ukishindwa kuona, mazoea yataingilia kati. Wambali wanaona vyema, wewe uliye karibu hausomi. Wambali wanamtamania mwenza wako, wewe huna tamaa naye tena. Lakini mko karibu, unaendelea kumtazama, unamwangalia, lakini kumuona mtu ni katika utendaji. Mwendelezo wa maono ni utendaji, labor. Yeyote ambaye anaendelea kutenda, that's the very reason every successful marriage, ndoa yenye mafanikio ni ndoa ambayo maono yanabaki, yanakuwa perfected, bettered on a daily basis. Watu wanatenda kupendana kwao. Are we together? Kwa hiyo kuna mstari wa Biblia unasema unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, lakini kinachosababisha wewe uone ni kutenda kwako. Kwa kadri unavyofanya kazi. Tulivyokaa hapa tuna Brother Jimmy, Brother Sasali, kila mmoja na experience kwa kazi hii ya media. Yule ambaye ametenda zaidi kwa kazi hii ndio mwenye uzoefu, mwenye maono zaidi ya mwingine. Sio aliyekuwepo bali aliyetenda. Katika ndoa mume na mke wanalala kitanda kimoja, wanaamuka nyumba moja, wanaagana kila siku wako pamoja. Lakini ndipo hapo watu wanaposhindwa kuonana. Value uliye naye utambui thamani yake, unamuona mtu wa kawaida sana, lakini wa mbali wanamuona very special. Kisa uliyekaa naye unamwangalia, unadhani unamuona, unashindwa kutenda. Maono yana stuck pasipo na mwendelezo wa matendo. Tulikuwa tunasema ndoa zilizodumu kwa mfano ni ndoa ambako mawazo yanatembea ipasavyo na maono thabiti katika malezi, katika mipango, katika kuishi kwa watu. Ni pale ambapo watu wanakaa mkao kana kwamba bado wako katika stage ya kutongozana. Manake wanaendelea kutenda kwa sababu watu wengi wanatenda mwanzoni mwa mahusiano. Baada ya kupatana wote wawili, basi kila mmoja anakuwa goigoi, kila mmoja hana muda wa kumtendea tena mwenzake. Mkifeli hapo, mtazani mnabaki kuangaliana, mtazoeana. Mkishazoeana, mawazo machafu yanawajaa na yanawatawala, kwa sababu kila wazo lina link, kila wazo lina link. Kwa mfano, ulikuwa umetulia tu, wazo fulani linakujia likuhamishe kutenda kinyume. For instance, tiba mojawapo kwa wale ambao wanaathirika na masturbation, Wazo linalokupush uelekee kwenye kitendo hicho ambacho ukitaki, linapoanzia, ukirudisha mawazo pale lilipoanzia, unakata mtiririko wake.
Rudi hapo.
Kitendo chochote ambacho ukitaki ni wazo kwanza. Natembea na mawano na maono na kutenda kwako. Manake ni utendaji, ni kazi. Maono yanapatikana hapo. Una udhaifu kwa kitengo fulani, kulewa, masturbation, umeathirika kwa jambo fulani, sigara, kuvuta sigara excessively, chochote, wazo lolote lina link, kuna sehemu wazo lipoanzia. Ndio maana natembea kwa sequence ambayo ina vary, codes zake zina vary kwa namba. Kwa hiyo mawazo yanavyotiririka ndani ya fikra hayaendi kwa mpangilio straight. Ulianza kwingine unaishia kwingine. Kama wazo ambalo lilikuwa la mwisho linalosukuma tendo na tendo lile ulitaki, njia pekee la kuzuia makali yake ni kutulia kwanza, dakika hiyo hiyo, usipoteze muda, kwa sababu likishafika hitimisho na move mwili unakwenda, matendo yanakwenda, ni msukumo, kwa sababu itakuwa kama inaamsha passion yako, msukumo ule unakuwa mkali.
Matendo yanaanza.
Kwa hiyo uwezo ukazuia uwai wakati ule ule wazo lile linakujia, kabla mwili haujanyanyuliwa, kabla mwili haujaondolewa pale ulipokaa kwenda kutekeleza kinyume na disi unavyotarajia, utaki, lakini uko dhaifu hapo. Rudisha wazo la mwisho lililoruka kwenda kwenye wazo hilo. Usifanye chochote, rudi kwenye wazo tu. Ukiona wazo hilo lina link na hiyo, unarudi tena nyuma hadi utafikia wazo, haitakuwa mbali sana, utafikia wazo ambalo linapishana na hitimisho, halina linki na ile.
Habari na linki.
Kwa kadri unavyorudi unapunguza makali ya link, link inazidi kukata, ikikata kule hutaenda tena na shift kwenda kwingine. Sadaka. Amen. Amen. Mchungaji wetu, mchungaji
Leta niweke hapa. Hiki ndio chombo cha sadaka.
ni Archbishop.
Hapo anatamani arudishe Juma linki ili ikate. Msukumo mpelekea kwenye kitendo.
Ubarikiwe sana brother. Tunawapenda sana. I love you guys. Thank you brothers.
Love you, doctor.
Thank you, doctor.
Linki zile ndio zinazotengeneza sequence za mtiririko. Ni easy, lakini ukisha control hiyo, badala ya kufuta mawazo, dhibiti mawazo.
Mawazo.
Utendaji ni nyeti mno. Tulisema kila mwanadamu ameumbwa kutenda.
Tendo.
Sasa ukiwa wewe uko goigoi, umechoka, umekaa tu, mawazo yatakupelekesha vibaya mno, maono yataeleweka. Leo hii kuna zana, kwa sababu vijana wamesoma, ajira hamna na kujiajiri hawawezi. Mwisho wa siku utakuta mtu anatamka kazi yoyote naweza nikafanya. It's very dangerous kusikia mtu anatamka namna hiyo kisaikolojia. Kazi yoyote naweza nikafanya ni disqualification kisaikolojia, kwani huyo mtu hana choice, yuko tayari hata kuua, kuiba, kufanya chochote anaweza, kwa sababu uwezo kasema kazi yoyote nitafanya. Ni desperation. Hakuna mtu hatari sawa yule ambaye amekosa choice. Vijana wengi wanatamka kauli za namna hiyo. Hata ndugu naye tutazama, labda umeshatamka, natafuta kazi yoyote ile nitafanya. Ulizaliwa kwa kusudi maalum, kazi yoyote kivipi? Una wito wako. Ukitaka redio ionyeshe watu, manake inabidi wewe ndio upimwe kichwa kikoje. Mbona nasikia watu wanaongea kwenye hii redio lakini siwaoni? Redio haionyeshi picha, ni sauti. Kila chombo, kila kitu kina role yake.
Hujazaliwa bahati mbaya. Kupata mwili huu sio bahati mbaya, ndugu mtazamaji. Una kusudi maalum la wewe kuwepo. Zingatia mafundisho haya, utaweka miguu miwili sawa, utaenenda ipasavyo. Utendaji ni muhimu mno katika maisha yetu. Unazidi kuona kwa uthabiti kwa kadiri unavyotenda. Leo hii mwendelezo wa mambo ni shida, kwani utendaji una tatizo. Watu wengi akipewa cheo kwa mfano, anakaa bweteke goigoi, anasubiria wengine watende badala yake. Anakwenda ofisini kwa masaa anayotaka yeye, lakini amepewa ajira hiyo ili awajibike. Na ndio watu ambao hawana maono. Vurugu, utendaji haueleweki, kwani maono hamna. Maono yasipokuwepo, mnakokwenda hakueleweki. Dunia hii watu ni wengi mno, lakini wenye maono ni wachache. Siku zote ndio wamekalia leadership. Daladala imejaza watu wengi, dereva ni moja, konda ni moja. Tuna dini nyingi katika ulimwengu huu, Mungu ni moja tu. Na ukifuatilia dini zote hizo zinapishana kwenye misimamo yao asilia za kule dini ilikotokea na mitazamo ya kibinadamu. Lakini ukipima spiritual realm, spiritual level, dini zote mtazamo wa kiroho wanakwenda sambamba. Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo katika dunia hii ni dunia ya ushabiki, ukireketwa. Ili ukae mstari inabidi uwe visionary, inabidi uwe na maono. Maono. Lakini matendo yanazalisha maono. Usihangaike, mwingine anasema maono utayapataje sasa? Endelea kutenda unavyotarajia kuona, utaishia kuona unavyotarajia. Endelea kutenda unavyotarajia kuona, utaishia kuona ama kuishi unavyotarajia. Ukiwa unatenda ndoa, lazima utaishia ndani ya ndoa. Ukiwa unatenda uongozi, utaishia katika uongozi. Ukiwa unatenda jambo, utaishia huko. Anayetenda utajiri ataishia kuwa tajiri. Ni utendaji wakati wowote. Prior. Awali ya yote ni utendaji. Ukiwa unatenda utajiri, mwisho wako ni tajiri. Watu ambao hawajawahi tenda utajiri wanaishia kuwa na kipato, ndio wanaoleta balaa katika dunia. Hajawahi tenda hivyo, amekaa sasa mkao huo, atakuwa na shida kuona. Utakuwa na shida kuona. Ndio unaokuta watu wanatumia pesa ili asababishe maafa, asababishe mambo, na mwingine anataka kumaintain mkao ule. Sasa ana maono. Anayeona atakaa ipasavyo, lakini asiye na maono atakuwa anababaisha, anabahatisha. Na katika kutenda hivyo maono yanapotea, maono hamna, kisa matendo hayakuwepo prior. Ndio maana hakuna jambo baya kama kumiliki yale ambayo hujawahi ota ndoto kuwa naye. Ni easy, ni obvious. Kama mtu atakuwa na kipato, kama mtu atabarikiwa, unamsoma tu mwenendo wake akiwa bado maskini, ana kipato, ana behave vipi, anatenda vipi. Utakuta mtu ana shilingi 2000 katika utendaji wake anagawanya na mtu ambaye hana, na mwingine anampa yote mtu ambaye alikuwa hana. Huyo mtu ameshaanza kutenda utajiri, lazima baraka zitamiminika kwake tu. Usisubiri utakapokuwa na nyingi. Asiyekuwa mwaminifu kwa madogo hawezi kuwa mwaminifu kwa makubwa. Utendaji wako na determine kuona kwako. Kazi, to lay stress on this a bit. Mmoja alisema, sasa last Sunday tuliongelea kuhusu watu wanaobahatisha, anaanza hiki anaacha, anaanza kile anaacha, anachukua hiki anaacha. Kinachosumbua ni element inayotembea kwa definition ya kazi katika mkao wake, na kuna mikao miwili tofauti. Element hiyo isipokuwepo, element hiyo inaitwa passion.
Passion isipokuwepo, msukumo ule sipokuwepo, lazima utakuwa unabahatisha mambo mengi. Ndio maana ukiona bado hujatosheka, ina maana katika mahusiano kwa mfano, uliye naye una passion naye, ukuwa na msukumo naye, ulimtamania. Na tamani njaa isiyoshiba, tiba kwa tamani ridhaa. Ili ridhaa isomeke, inabidi mtu awe na utayari na mtu, awe na msukumo wa ndani, awe passionate about yule mtu. Ukikutana na mtu ambaye uko passionate naye, ndio umefikia terminal, ndio kituo cha mwisho. Lakini kama passion hamna, tamaa ndio ipo, ni balaa. Sisi tutaongelea tofauti kati ya passion na tamaa, kwa sababu vyote vina na lust, vyote vinatembea pamoja. Usipokuwa makini, unaweza ukazani uko passionate about something or somebody, kumbe una lust, una tamaa na kitu hicho. Kazi, kuna mikao miwili tofauti, na kubahatisha bahatisha kote ni ukosefu wa ingredient inayoitwa passion. Kuna kazi kuajiriwa na kazi kujiajiri. Kuna wakati mtu anatenda kazi kwa sababu ameajiriwa, na kuna mwingine anatenda kazi kwa sababu amejiajiri. Au wawili aspect zao zimepishana hivi. Katika maono, yule ambaye ameajiriwa anafanya kazi kutumiwa. Aliyeajiriwa anafanya kazi kutumiwa. Aliyejiajiri anatumika kuridhia. Aliyeajiriwa
Anatumiwa.
anatumika kutumiwa, ama anatumika kutumiwa.
Kutumika.
Aliyeajiriwa, yeyote aliyeajiriwa, kazi zozote unazozifanya kwa sababu umeajiriwa, unatumiwa na mwajiri wako.
Ndio.
Ndio maana uta expire. Sijaukatisha tamaa, lakini ni kweli, ni kweli, inabidi tuambizane kweli. Kiserikali kwa dunia nzima kuna age limit.
Yes.
Wanasema ukifikisha umri fulani labda uridhie mwenyewe uretire mapema, lakini kisheria, kikatiba wanasema kabisa mtu akifikisha miaka fulani inabidi a retire, inabidi aache kazi, expire date.
Expired date hiyo.
Ina maana yeyote aliyeajiriwa na serikali na kampuni na mtu anatumika ama anafanya kazi kutumiwa, anatumiwa yeye. Yeyote aliyeajiriwa anatumiwa. Tusitafsiri vibaya tu, lakini ni fact. Ila faida yake kubwa ni moja tu kwa Mungu, tutaifikia pia. Kuna changamoto nyingi leo. Kwa mfano, watu wengi mno wako kitengo cha pili when it comes to kazi ya Mungu. Kwa mfano, hatujaji mtu, lakini ni fact, kwa sababu ukiangalia vurugu mechi mtaani utaona kabisa kwamba watu wamejiajiri katika kazi ya kiroho badala ya kuajiriwa. Madhara yake dunia hii utakuwa na mabenzi, ma BM, utakuwa na ma Land Cruiser new model, utakuwa na Rolls, utakuwa na magari yote, majengo makubwa, lakini mwisho wa safari Mungu hajakuajiri. Ndio wale Yesu alisema, tawaambia ondokeni, sijawahi watambua, sikuwajua.
Sikuwajua ninyi. Sio siwajui.
Sikuwajua tangu enzi zile. Mungu akimpa mtu ajira, huyo mtu anatumiwa naye. Kuna wakati wewe mwenyewe unamtumikia Mungu lakini hajakuajiri. Sio mbaya, utakuwa kitengo cha pili ambapo kujiajiri ni ridhaa. Wewe mwenyewe unatenda kazi kwa ridhaa, kuridhia. Sekta hizo mbili ndio utendaji thabiti hapo.
Kuna mtu ambaye amejiajiri mwenyewe, maono yake ni binafsi, kutenda kwake mwenyewe ndio ina reinforce kuona kwake, kwani yeye mwenyewe ndio mbeba maono, analenga kazi yake ifanyike anavyotarajia yeye. Huyo hapo atapata maono kwa kasi, kwa utendaji wake. Utendaji wake utamdai yeye mwenyewe aimplement kutenda kwake, aongeze juhudi na utayari katika utendaji wake wa kwake. Lakini yule aliyeajiriwa, yule aliyepewa kazi, anatumika kutumiwa, anafanya kazi kutumiwa, huyo hapo utiifu wake ndio utendaji wake, kwa sababu seti ya matendo imeshawekwa, yeye inabidi afuatishe kampuni nasemaje, utaratibu ukoje, manake sheria ikoje, yeye anafuatisha, anafuata utaratibu, anazingatia sheria, ameajiriwa.
Utaratibu ukoje? Sheria ikoje?
Ndio maana jaji yeyote anayefanya kazi ipasavyo ni yule ambaye akiuki sheria, ijapokuwa wengi wanakiuka. Mwanadamu ni mwanadamu tu, mtu anaungwa wepesi. Only God ndio anakuwa stahiki. Utasemaje? Dunia haiwezi kutembea bila wale, bila sisi wenyewe kuteuana, kusimama ili tuajiriwe. Lakini zingatia uliyeajiriwa. Umepewa kazi na serikali ili uzingatie utaratibu wa serikali, sheria za nchi, katiba ya nchi. Utakiwa kukiuka. Yeyote aliyeajiriwa inabidi azingatie hivyo, lakini aliyejiajiri mwenyewe inabidi ajikite kwa matendo yake, commitment yake kwake yeye mwenyewe ni kubwa mno. Passion inadaiwa kote kote. Ila tahadhari, ndugu mtazamaji, ukiamua kwenda kusafisha ofisi kila siku utawafurahisha wafanyakazi ofisini hapo, lakini mwisho wa mwezi usitarajie mshahara, kwani haupo katika roster. Watazani wewe ni Msamaria mwema, ulikuwa unawasafishia vizuri. Mungu asipokuajiri, Mungu asipokuita mwenyewe, una uwezo pia wa kumtumikia tena kwa mafanikio makubwa, kwa sababu universe inatii maneno unaotumia. Unatumia Quran, unatumia Biblia, unatumia Talmud. Universe inatii maneno ya Muumba, lakini sio wewe. Nakumbuka wale waliokwenda kutoa mapepo, alafu wapepo wakaambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, wana wasekea sasa nini kina nani?
Wana wasekeo.
Pale wapepo walikuwa wamechoka, wamekereka. Lakini mara nyingi siku hizi kuna shetani anajua huyu ni mtu wangu, mwisho pale hatafika. Kwa hiyo ndugu, uwe makini, verify. Usimtumikie Mungu kwa sababu unamhurumia, hata kuhurumia mwishoni. Musa aliitwa naye, manake Musa alikuwa anatumiwa naye. Ukiona ujanja ni mwingi, mtu amejiajiri. Ndio tunavyoona leo.
Kajiita huyo.
Ukisikia jina sifa fulani inapata kwenye huduma fulani, wote wako kwenye sifa hiyo. Mnakumbuka zamani ilikuwa na wachungaji, kwa sababu wengi wametokea Katoliki, Lutheran, wachungaji na askofu, ikaanza kuja. Wakati upepo fulani wa manabii umekuja na mitume, sasa hivi ni manabii, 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 utakuta mitume, mitume, baadaye itaisha, itabadilika jina, jina lingine litakuja hadi papa. Watu watachukua hadi jina papa, wataitwa papa kama papa wa Roma, na anavaa na kanju, anafanya vituko. Hatujasema wote feki, lakini walioitwa na Mungu wanatumiwa naye, hawamtumikii. Kumtumikia Mungu sio bayana kwa wito, bali kutumiwa naye. Are you getting that? Kumtumikia Mungu sio kidhibitisho kwamba wewe uko called for it. Hapana. Kumtumikia Mungu kwa wito ni wakati Mungu mwenyewe anakutumia wewe.
Anakutumia.
Mfano wake ni kueneza upendo only. Hakuna njia tano.
Yeyote anayelenga kueneza upendo kwa kuongea kwake, kwa kutenda kwake, no doubt Mungu anamtumia. Tumefika mwisho kwa leo. Referi ameshaangalia saa ili tusikurupuke na sisi. Utayari, nia, passion, msukumo ule, verify prior to anything. Utendaji wako utazalisha maono. Usiwe mnafiki na wewe mwenyewe. Unafiki ni kwingine, sio kwako. Jambo ambalo una utayari nalo usikurupuke. Bahati mbaya sisi hapa Afrika ni vigumu kusikia mtu amejiuzuru hadi amefanya kosa kubwa mno, kosa lile tayari hatakiwi tena kuwa na kazi, anasema amejiuzuru. Inabidi uwe tayari, kama unaona kazi hii kweli utayari na msukumo sina, hata mshahara ungekuwa mkubwa gani, kataa. Bora kuchelewa kufika kuliko kukatishiwa safari katikati. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, upendo na umoja. Viongozi wetu wajaze hekima zako, watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako, kwani umewaweka wewe, sio bahati mbaya. Mamlaka yote inatokea kwako, tuamini hivyo. Bwana, ibariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki ulimwengu wote na uongozi wetu, dumisha amani. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Bishop, una jambo lolote?
Namshukuru tu dokta kwa nondo ya leo. Zamani, sio zamani sana, kulikuwa kuna tangazo kuu liliingia kwenye vyombo vya habari, nasema jifunze kusema hapana. Ilikuwa linahamasisha watu kusema hapana. Ile tangazo reflection yake ni kwamba tuko tuna jamii nafiki sana. Yaani jambo la kusema hapana, anaona atatukwaza, atatuudhi, atatukasirisha, anasema ndio. Yesu akasema mtu anayesema ndio na aendi tena kufanya, huyo ni nafiki. Kama jambo uliweza hadi utasema ukishaona mshahara ni mkubwa ndio. Ndio sababu hili jambo hili mimi sababu sasa siliwezi.
Ili jambo hili mimi.
Jamani, sifa za kijinga sina, niache. Ndio ule kale afanya hamasa, jifunze kusema hapana. Usije kusema mimi kesho asubuhi tu. Asubuhi inafika tena, kumbe kwanza asubuhi yenyewe huna. Kwa tunachojifunza hapo kwamba kila wakati kuna wewe. Sasa kuna level ya juu sana ya unafiki, ni ile kujifanyia unafiki hadi wewe mwenyewe.
Naomba Eza tupige bump hapa, alafu tumpate Guardian Angel, alafu tutakuja kumwona mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Tufunge kwanza, alafu tutamuona Guardian Angel, alafu tutarudi hapa na Nabii Oliver. Good morning.
Daima upendo una sura mbili, japo.